Shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza jioni ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema ya baraka na yenye kumletea Mungu tukufu. Mabibi na mabwana, ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini ndugu zetu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio mahali mahali duniani kote. Leo ni siku ya 9 ya mfululizo wetu wa mafundisho yetu. Tuna kichwa cha au mada, kichwa cha semina yetu kinachotuongoza katika mafungo kinasema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo. A sense of purpose, kusudi la kuwepo. A sense of purpose, kusudi la kuwepo. Na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 na mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 9. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Ni Mungu alimwambia Eliya, unafanya nini hapa Eliya? Na neno hilo linalotuongoza, unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Ni mada inayotusukuma kuelewa unafanya nini hapa katika maisha, katika karama, katika kihuduma, katika kipawa. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Na nilisema nimesoma pia Biblia ya tafsiri ya Kichaga cha Marangu, Kichaga cha Vunjo, Nkyikyi UWUTA IHA. Ni nini unachokifanya hapa? Unafanya nini hapa? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anayo nafasi ya kujiuliza katika personal, katika maisha ya kwake binafsi, lakini katika mambo mengi ambayo Mungu amempa fursa na nafasi. Na katika mada hii yenye neno kuu hili linatupa nafasi ya kutafakari juu ya mambo mengi sana katika maisha ya kwetu. Na nilisema ukiona huwezi kujiuliza Kiswahili, jiulize Kizungu. Ukishindwa kabisa hata kujiuliza kwa English, basi jiulize kwa lugha ya nyumbani kwako. Na kama huna lugha ya nyumbani, basi na kwa zima ya kwangu uende nayo. Bwana asifiwe. Na tumekuwa na mambo mengi ambayo tumejadili juu ya sense of purpose attack, a sense of purpose attack, shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Asubuhi hii ya leo tumeanza kichwa kipya kinacho subtopic au kichwa kidogo kinachosema nenda kwenye kiwango chako, na ndicho ambacho tunazungumza jioni ya leo, nenda kwenye kiwango chako, from test to testimony, from test to testimony. Na tunaangalia juu ya Petro. Tutaangalia watu wachache katika ibada hizi zilizobaki kwa hizi siku chache ambazo tunazo, na kabla sijamaliza zamu yangu, na ninajua kwa hakika Mungu ataleta walimu wengine pia wataendelea kujenga mada mbalimbali. Nategemea kuanzia Jumatatu nitapokelewa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo, na ninamshukuru Mungu baada ya yeye na walimu wengine watafuata. Lakini kile ambacho ninataka kuzungumza jioni ya leo ni from test to testimony, kutoka kwenda au tunasema nenda kwenye kiwango chako, na uwe na hakika ya kwamba kila jaribu Mungu atalifanyia na mlango wa wewe kutoka, na kila jaribu kwenye maisha yako linatengeneza ushuhuda. Na wapo watu wachache ambao hawataki na hawafikiri kupita kwenye jaribu lolote, lakini wanapenda ushuhuda. Kama unapenda ushuhuda, usiogope unapopitia kwenye jaribu, kwa sababu test for testimony. Kila jaribu lina mlango wa kutoka na linatengeneza ushuhuda katika maisha ya kwako. Jioni ya leo tunamwangalia Petro kama main character, mtu ambaye tunataka kujifunza mambo kadhaa na falsafa mbalimbali za kimaisha, theolojia, uchumi, lakini pia mambo ya kisaikolojia. Jioni hii ninaomba usome pamoja nami kitabu cha Mathayo Ule mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Mathayo 16, 13 mpaka 19. Na neno la Mungu linasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria-Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Marko ule mlango wa 14 mstari wa 66 mpaka wa 72. Kitabu cha Marko 14:66 mpaka 42. Biblia inasema hivi: Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamuona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana Petro akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamuona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza. Akaanza kulaani na kuapiza. Mimi nimeipenda hiyo. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, wewe utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Na alipofikiri akalia. Lakini naomba usome pamoja nami kitabu cha Yohana ule mlango wa 21 mstari wa 17, mstari wa kwanza mpaka wa 17. Injili ya Yohana ule mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na Biblia inasema hivi: Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Naenda kuvua samaki. Na wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake wametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikukatika. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, Je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, na hata sasa tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakutukuza kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, na asante kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako waliokusanyika hapa, watoto wako wanaoabudu na sisi online, wanaoabudu nasi kwa njia ya redio, mahali mahali. Mungu, ukaseme na kanisa lako, wala usinyamaze. Tumevunja roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tupe neema ya kufunuliwa na maandiko, utubariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya. Tubariki sasa na daima, na tangu sasa tuuone mkono wako na nguvu yako ya kimbingu katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaangalia juu ya kusudi la kuwepo, a sense of purpose, kusudi la kuwepo. Na jioni hii ya leo tunaangalia juu ya nenda kwenye kiwango chako. Tunataka kusummarize ni namna gani unaweza ukarudi kwenye kusudi la wewe kuwepo. Namna gani unaweza ukarudi kwenye kusudi la wewe kuwepo, au kusudi la kuwepo kwako, au kurudi kwenye sense of purpose. How to lose the sense of purpose, na namna gani ya kurudi kwenye sense of purpose. Inawezekana kuna kitu kilikuondoa kwenye kusudi, ama nyakati ngumu, au majaribu, au maisha ya kawaida, au dhambi, au uasi, au kosa, au watu. Namna ambavyo nimefundisha juu ya a sense of purpose attack, ni mara ngapi, ni wapi, na ni kwa namna gani umekuwa attacked kwenye maisha ya kwako. Sasa hapa tunazungumza namna ya kurudi tangu asubuhi. Nimeanza tangu asubuhi, na asubuhi tulizungumza juu ya Mariam, tulizungumza pia juu ya Eliya mwenyewe alivyorudi kwenye kusudi la yeye kuwepo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nachomshukuru Mungu, Mungu ni wa second chance. Mungu ni wa nafasi ya pili. Anaweza kutengeneza nafasi ya pili katika maisha ya kwako. Na nafasi hii ya pili ni nafasi ya muhimu sana. Na mwaka wa 2024, Mungu akujalie na Mungu anijalie kwa neema yake, ni mwaka wa kurudi kwenye kusudi la wewe kuwepo. Oh my God. Lakini si tu mwaka wa kurudi kwenye kusudi, lakini ni mwaka wa kwenda kwenye kiwango chako. Kiwango chako cha kihuduma, kiwango chako cha maombi, kiwango chako cha kipawa, kiwango chako cha rehema, cha huduma, cha karama, kiwango chako cha biashara na kiwango cha fedha. Kama kuna watu wanaosema nina mpango wa kwenda kwenye kiwango changu, ungempigia Bwana makofi. Hallelujah. It is just a process. Ni process kwenda mahali ambako tunataka kwenda. Na Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wame lose sense of purpose.
Kwanza alianzia kwenye zero ground kabisa, kwenye sifuri. Mungu amemwandaa tangu kuzaliwa. A sense of purpose ndani yake kuna soma ya kwamba atakuwa Mungu ana mpango wa kuanzisha kanisa, na alishatuma manabii tangu akina Isaya na Yeremia, lakini imetabiriwa tangu kitabu cha Mwanzo habari za Yesu kuzaliwa juu ya uso wa nchi, na Yesu mwenyewe kama founder anayekuja kulianzisha kanisa. Lakini mtu anayekabidhiwa a first person, key person ni Petro, na ndani yake kuna soma uchungaji na uaskofu, lakini alianzia kwenye uvuvi wa samaki na kunuka shombo la samaki. Ndio maana nimekuambia mimi katika maisha yangu, kama kuna watu ambao wananishawishi kwenye Biblia, yani wana inspire maisha yangu, ni pamoja na Petro, kwa namna ambavyo sense of purpose, lile kusudi la mtu kuwepo, Mungu analifuatilia. Na mimi nataka nikuambie, hata kama maisha yamekupiga, yamekupeleka pembeni, mbingu zitakufuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hata kama kuna wachawi na waanga na walozi na watu wabaya wamekusukumizia pembeni kwenye giza, zile mbingu zilizomtafuta Petro zikutafute na wewe. Na ni maombi yangu utafutwe na mbingu na upatikane on the right time in the name of Jesus. Sema amina, pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Wapendwa mabibi na mabwana, ninalo jambo moja jioni hii ya leo. Biblia inasema Petro alianzia kuvua samaki. Na si tu kuvua samaki, alivua samaki na akakosa samaki. Yesu akamkuta anafua nyavu zake pembeni, akazungumza naye. Lakini kitu ambacho nimezungumza hapa kwenye kitabu hiki cha Mathayo ni wakati Yesu akiwa kwenye training, amemuingiza Petro, amempata Petro, Simon Petro, amemuingiza kwenye theological training, kwenye nafasi yake ya kujifunza theolojia, kwenye nyumba ya malezi na makuzi ya kiroho. Na Biblia inasema kwenye hayo malezi na makuzi ndipo Yesu anauliza swali, watu wananisema mimi ni nani? Alikuwa anajaribu kuangalia sense of purpose ya nafsi yake, ndani yake watu wanasema yeye ni nani. Na Biblia ninayosoma inaniambia wale wengine wakamwambia, wengine Yeremia, wengine Elia, wengine nabii yule. Na Yesu akamuuliza Petro, na ninyi kwani mnasema mimi ni nani? Sense of purpose yenu nini hasa kunihusu? Asema Petro akawahi akasema, wewe ndiwe Petro, na juu wewe ndiwe akamwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Oh my God. Yesu akaangalia hiyo sense, namna ambavyo Petro alikuwa na sensa iko juu kuliko wale wengine. Akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa sababu jambo hili alikufunuliwa kwa jinsi ya nyama na damu, si mtu awezaye kujua jambo hili. Lakini sasa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa mara ya kwanza Mungu anatamka kanisa, na kwa mara ya kwanza kanisa linatamkwa hapo Kaisaria Filipi. Kwa mara ya kwanza neno kanisa linatamkwa juu ya Petro. Na Petro tafsiri yake nilishasema ni Petra, ni mwamba kwa lugha ya Kiyunani. Lakini nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka jioni hii ya leo? Biblia inasema ndipo Mungu akampa Petro mamlaka na akamwambia, lolote nimekupa wewe funguo, chochote utakachokifungua duniani kimefunguliwa na mbinguni, na chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni. Hizo ndizo funguo na ndiyo mamlaka ya kanisa. Hiyo ndiyo mamlaka ambayo Mungu aliliachia kanisa duniani. Kanisa limepewa mamlaka ya funguo na ndilo linalofunga na kufungua. Kanisa limepewa mamlaka ya tarehe. Leo ni tarehe ya 14 mwezi wa 11 2023 kwa mamlaka ya kanisa. Ama uandike kabla Kristo hajazaliwa au baada ya Kristo kuzaliwa. Mamlaka ya kanisa ya kufunga na kufungua. Kunakuwa na usiku na mchana kwa sababu ya mamlaka ya funguo. Kunakuwa na tarehe kwa sababu ya mamlaka ya kanisa.
Na tarehe, nyakati, majira, hata birthday zako unaposhangilia birthday, tarehe yako ya kuzaliwa, tarehe yote ya dunia imeandikwa kwa baada ya kuzaliwa Kristo, na hapo ndipo tunapoanzia kupata mwaka 2023 baada ya Kristo kuzaliwa. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya namna ambavyo Yesu alifanya investment kubwa kwa Petro na namna ambavyo Petro alianza vizuri vizuri, lakini pale ambako aliona mashaka ya maisha yake, alipoona yule aliyemwamini Yesu akipita kwenye mtikisiko ambao hakudhania. Alijua, na mara nyingi Yesu alikuwa anamwambia nitasulubiwa, lakini hakujua ni kivile. Yaani hakujua ni kivile, ni kipigo cha aina ile au ni vitisho vya aina ile. Katika kitabu cha Marko tunasoma habari za Simon Petro kumkana Yesu mara tatu. Hapa nataka kuzungumza nini? Nataka niseme Petro alimkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika mara mbili. Akasema mtu huyu simjui. Tena akaapiza na kuapiza, yaani ile kuapa Kiswahili kabisa, haki ya Mungu na hapa huyu mtu simjui, sijawahi kumuona wala simfahamu. Hapa nataka upate angalau kufahamu mambo machache, ya kwamba kusudi la maisha yako linaweza kushambuliwa ama na mazingira au kwenye hard time. Wakati mtu anapopita kwenye hard time, ni rahisi sana kuondoka kwenye kiwango ambacho ulikuwa unaenda. Na hapa duniani pana nyakati ambazo mtu anaweza akapita kwenye hard time. Unaweza ukapita kwenye hard time, unapitia nyakati ngumu, niseme nyakati ngumu, pengine wakati nyakati ngumu kwenye huduma, nyakati ngumu kwenye karama, nyakati ngumu kwenye taaluma, nyakati ngumu kwenye uchumi wa kwako binafsi, nyakati ngumu kwenye biashara. Sasa pale ambako Petro alipitia nyakati ngumu. Na alipopitia kwenye nyakati ngumu ni wakati alipoona kifo cha Yesu, alipoona kukamatwa, alipoona namna ambavyo amejitahidi hata kutumia upanga wake kumtetea na haikusaidia, alafu aka lose sense of purpose. Ndipo anaulizwa, unamfahamu? Anasema sijawahi kumuona. Mabibi na mabwana, nataka uangalie namna ambavyo sense of purpose ni rahisi kuhama ndani ya mtu. Huyu mtu anayesema hajawahi kumuona Yesu, amekaa naye miaka mitatu, amekula na kunywa pamoja naye, lakini hapa anaapiza, anasema hata kumjua, haki ya Mungu sijawahi kumuona wala simjui. Wakamwambia unamjua? Akasema tena ninyi hata msemalo tu, yani mnavyoongea silijui. Yani mimi napendaga hapo tu. Yani anasema hata hilo mnaloongea mimi silijui. Kwanza nataka niwaambie hivi, wale ambao mmejeruhiwa na wanadamu, kuna watu ambao mmejeruhiwa na watu. Jamani, mwanadamu amefananishwa na maua, nilishawaambia tena. Yaani mwanadamu ni kama haya maua. Yalikuwa yamechanua sana juzi Jumapili. Ngoja yafike Jumamosi mpaka Ijumaa hapa kwenye Friday prayer, kama mtayajua kama ni yale yaliyokuwa hapa kwenye madhabahu. Kwa hiyo usije ukajihangaisha sana na mwanadamu ambaye amekusaliti au amekukana au amekusahau au amekuacha. Ndivyo tulivyoumbwa. Mwanadamu si kitu cha kudumu. Usije ukajihangaisha na watu ambao yani unanyong'onyea, unapita kwenye sonona, yani fulani, yani wewe utakufa na utamwacha huyo fulani unayehangaika naye. Nataka nikuhakikishie, Petro anakana mara tatu. Sasa kama Petro alimkana Yesu mara tatu, ni huyo boyfriend wako. Hebu acha kuzingua watu hapa duniani bwana. Yaani ni huyo girlfriend wako, yani ndio unasonona, unajidai umevurugwa. Niache ninywe maji mimi. Yaani unajifanya umevurugwa, hutaki tena maisha, umepoteza sense of purpose. Unaona wanaume wote matapeli, umedanganyika dada.
Yaani umevurugwa vibaya mno. Unaona kama dunia nzima hakuna tena mtu. Yaani nakushangaa kweli. Wengine wamesusa kuoga. Yaani uoge tu. Wengine wamesusa, wamejisusa kabisa. Hawaendi saluni, wamekuwa kama kivutio cha Afrika, kama Ngorongoro. Yaani hivyo kama maliasili, yaani wameamua kujisajili kwamba ni maliasili ya Afrika. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sense of purpose. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kimemshambulia huyo mtu ambaye unahangaika naye. Please, hakikisha maisha yako kwanza. Hakikisha kabisa unaangalia maisha yako ni ya thamani sana. Sana. Yaani wewe ni wa thamani mno kuliko unavyodhania. Wako wapi watu wanaojua ni wa thamani? Wewe ni wa thamani. Usihangaike na jamii kabla ya kuhangaika na jamii uliyokutana nayo. Wakati mwingine inakusema, inakusengenya, inakuletea msongo wa mawazo. Jiangalie kwenye kioo alafu jibariki kama Mariamu. Mariamu alizungukwa, anataka kupigwa mawe. Yusufu amemwacha. Yaani HB la nguvu la Kiebrania, sio la kwako la kabila gani ulionalo. Yeye alikuwa na HB la Kiebrania. Yusufu mwana wa Daudi ametoka kwenye mbari ya Daudi, ngoma imeuchuna. Mariamu akimpigia simu hapokei, akituma message zinasomwa lakini hazijibiwi, amemutisha. Alafu Mariamu ana shida nyumbani, wa mashangazi sijui manka amemkalia rohoni, anamuuliza mimba ni ya nani? Mariamu anasema ni ya Roho Mtakatifu. Anasema kufuru kubwa hii, kufuru kubwa, Mungu azae na mtu. Lakini Mariamu, sikiliza moyo wake ulivyokuwa. Jamii haikumfahamu, mchumba wake huyo ndiye samboi wake hakumuelewa. Mariamu anasimama anasema, tangu sasa watu wote wataniita mbarikiwa, na kila atakayeniona ataniita heri. Oh my God. Anajiangalia kwenye kioo, anajisemea maneno ya kujibariki. Ninawaambia kwa neno la Bwana, acha kujilaani asubuhi, jioni hii ya leo. Uwe mtu unayejibariki, mpigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Na katika kujibariki kulisababisha huyo handsome boy wake amtafute, akaja akamtafuta Yusufu, akamtafuta mwenyewe bila kutaka, na bado akamuoa. Unajua, unapojichukia unajileftisha kwenye ulimwengu wa watu walio hai. Usijichukie hata kama umefanya mistake. Usifike mahali pa kujikataa. Wengine wakikukataa, wewe jikubali. Adui yako akikukataa, wewe jikubali. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Watesi wako akikukataa, wewe jikubali. Mke wako akikukataa, wewe jikubali. Mume wako akikukataa, wewe jikubali. Ndugu zako akikukataa, wewe jikubali. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, hallelujah. Sasa dunia inakukataa, adui zako wanakukataa, umetengenezewa mizengo ya kukataliwa, kazini umekataliwa, kwenye jamii umetengenezewa kashfa ya kukataliwa, kila mahali unakataliwa, na wewe unajikataa. Subutu. Hekima ya Mariamu, maisha ya Mariamu, neema ya Mariamu. Maria mama wa Yesu akasema never ever, wamenikataa wote lakini mie woi, haitokei. Yaani mimi wamenikataa wote mpaka na Yusufu, lakini mie nitawaonyesha. Akasema kila mtu atakayeniona ataniita mbarikiwa. Na mpaka kesho, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Haleluya. Oh, tungempigia Bwana makofi kwa ajili ya msichana huyu. Na nyinyi wasichana mjifunze kwa Mariamu. Ukikataliwa na boyfriend huyu, usijikatae kwa jina la Yesu. Usijikatae. Unakataliwa, unajikataa. Unakataliwa, unajikataa. Yaani unaishi maisha ya kujikataa mpaka lini? Mwanaume amekukataa na wewe umejikataa. Mwanamke amekukataa na wewe umejikataa. Yaani hivyo. Hey, tangu ni yani unajua ninapita kwenye msongo. Napita kwenye msongo. Nini? Tangu Maria alivyoniacha. Tangu Ana alivyoniacha. Tangu sijui nani alivyoniacha. Sijui Rukia alivyoniacha. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani upone kwa jina la Yesu. Kama umekataliwa na watu na jamii na mtu wa karibu na wewe, kazi ni moja tu, jikubali. Shughuli ni moja tu, jikubali. Hapa kwenye kwaya ninyi hamnitaki, lakini mie najitaka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa?
Hey, hapa kanisani ninyi hamnitaki, lakini mie najitaka kwa jina la Yesu. Huyo ndio Mariamu. Hiyo, yani huyo ndio Mariamu. Huyo ndio Mariamu, binti mdogo bikira, wala hajawahi kukaa na mawifi, wala hajawahi kuolewa, hajui changamoto za maisha. Lakini hicho kibinti cha Kiebrania, nikifika mbinguni nitataka kwanza kumuona Mama Maria. Nimwambie, uliwezaje mwenzangu, uko kila mahali, alafu unazungumza jambo ambalo kwenye masikio ya watu haliwezi kuingia. How can you explain? Unawezaje kuelezea kwamba mimi nina mimba ya Roho Mtakatifu, mtoto huyu atazaliwa, ataitwa mwana wa Mungu? Kwa Waebrania. Yusufu amemkataa, lakini yeye akajikubali. Baadaye akaibadilisha dunia. Kwa hiyo watu wote wakikukataa, wewe ukajikubali, uwe na hakika utaibadilisha dunia. Utaibadilisha dunia. Utabadilisha dunia. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 11 2023. Kwa sababu moja tu, kuna mwanamke mmoja binti bikira asiyemjua mume aliyepata, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, aliyepata kulaumiwa na kuachwa hadharani, lakini akajikubali na akatengeneza historia ya dunia. Ninaona watu wachache hapa. Hata kama biashara imekukataa, wewe jikubali kwa jina la Yesu kwamba mimi ni mfanyabiashara. Hata kama unaona huduma imekukataa, unaimba haviimbiki, jikubali ya kwamba mimi naweza kuimba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama unaona mambo hayaendi, vitu vikikukataa, lakini wewe jikubali kwa jina la Yesu. Haviwezi kukukataa vitu vyote, alafu na wewe unajikataa. Pesa imekukataa, alafu na wewe unajikataa. Potelea mbali. Hata kama fedha zimenikataa, mimi najikubali. Ipo one day kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Petro kumkataa Yesu, Yesu hakujikataa. Wayahudi kumkataa Yesu, Yesu hakujikataa. Hakuwahi kujikataa. Wale wamemkataa, wale wamesema walivyoweza kusema, lakini yeye never, hakuwahi kujikataa. Still alikuwa pale na msimamo na neema, na akasema waziwazi ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na hata alipofufuka, alifufuka akasema, tazama nilikuwa nimekufa, nami ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Sema amina. Kwa jioni hii ya leo ninataka tuende pamoja. Nataka tuangalie mambo machache ya jioni hii. Na Petro alipomkana Yesu mara tatu kabla ya jogoo kuwika mara mbili, pale mwishoni alipokumbuka ya kwamba Yesu alimwambia utanikana mara tatu, akafikiri, akalia, akatubu. Na alipotubu, Biblia inasema Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu alimwachia malaika kimemo, akamwambia, watakapokuja ndugu zangu hapa waambie waende Galilaya, ndiko atakakoniona. Lakini mwambieni na Petro ya kwamba nimefufuka na nimeenda Galilaya. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyetamkwa kwa jina pale kaburini zaidi ya Petro. Ni Petro peke yake aliyekabidhiwa, aliyetamkwa kwa jina. Sasa tunapozungumza juu ya nenda kwenye kiwango chako, nenda kwenye kiwango chako bila kujali changamoto uliyokutana nayo au changamoto ambayo unapitia saizi, lakini ili mradi kuna kiwango ambacho hata kama ukifunga macho unakiona, mimi nakuombea nenda pale. Nenda pale. Wako wapi watu wanasema nitaenda pale? Oh my God. Mimi nakuombea uende pale. Biblia inasema majaribu yale ambayo yaliusonga moyo wa Petro, na ndio yale tunaoimba hapa, shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, lakini mwisho ninajua unanifikiri Mungu. Ninajua Mungu ananifikiri. Na Mungu alikuwa anamfikiri Petro. Yakaja maisha mabaya, yakaja mambo ambayo hayakutarajiwa. Petro aka doubt, personal doubting, akapata shida, akajuta, Akashindwa kuamini ya kwamba anaweza akavuka kutoka mahali ambako yupo. Na ndiposa Yesu anafufuka kutoka kwa wafu, anamwandikia waraka, anamwambia tukutane Galilaya, huko ndiko utakakoniona. Mabibi na mabwana, haijalishi nyakati ngumu ambazo umepitia kwenye maisha ya kwako. Kuna watu ambao huu mwaka unaisha wamepitia nyakati ngumu na mambo tofauti tofauti katika maisha yao. Na wengine tulianza, wengine inaandikwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Na kuna wengine nao walivurugwa, wakaniambia mchungaji, tumevurugwa mapema mno ndani ya mwaka huu, hatujui itakavyokuwa. Lakini nasimama hapa kuambia from test to testimony. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. From test to testimony. Ninajua kwa hakika haijalishi mahali ambako umevurugwa kibiashara, umevurugwa kiuchumi, umevurugwa kwenye familia, umevurugwa kwenye maisha ya kawaida. Ninachokijua kutoka kwenye hii madhabahu, huyo Mungu wa Ibrahim ashikaye maagano milele, aliyemwangalia Petro, oh my God, mbingu zikakutetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, Petro akakana mara tatu, alivyoona mijeledi ya Wayahudi, alivyoona namna ambavyo Yesu ametandikwa na kucharazwa barabara, alivyoona hayo mateso, akasema sijawahi kumuona, sijawahi kumjua. Lakini ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ikawa siku ya Ijumaa, oh my God, na siku ya Jumamosi alipouawa. Lakini siku ya Jumapili alfajiri, habari ilikuwa ni habari nyingine ya mji. Oh my God. Na mimi nataka niseme ya kuwa nyakati ngumu hazidumu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my, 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 my. Yale ambayo yanasemwa sasa, acha kesho yatasemwa vingine kwa jina la Yesu. Yaliyosemwa vibaya mwaka huu, mwaka kesho yakasemwe vingine. Si kama kuna watu ambao wananielewa. Nasema yale ambayo pengine umesemwa vibaya, pengine yamesemwa hasara, yanasema hasara, yanasema kesi, yanasema magonjwa, mwakani majira kama haya yakaseme vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jumapili alfajiri Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Oh my God. Na Petro akasikia yu hai. Yesu akasimama akaambia, tazama nilikuwa nimekufa na sasa ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. From test to testimony. Oh my God. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from test to testimony. Ayayayayayayaya. Ninatangaza hivi leo, mahali ambako umepita pamekutengenezea ushuhuda. Kupita umepita, kilichobakia ni ushuhuda kwa jina la Yesu. Na mimi ninatangaza ushuhuda. Wako wapi watu wanaosema tunatembea na ushuhuda mwaka huu na mwaka ujao? Kilichobaki ni ushuhuda. Kulia tumelia, kilichobaki ni ushuhuda. Kuaibika tumeaibika, kilichobaki ni ushuhuda. Kufa tumeuawa, lakini kilichobaki ni ushuhuda. Oh, kama aliruhusu mateso, ataruhusu na furaha. Kama aliruhusu aibu, ataruhusu na heshima. My God, niwaone watu wachache wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninatangaza jioni hii ya leo, from tesi, from tesi, from tesi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Watu wenye testimony hapa, watu wanaotarajia testimony wangepiga kelele za ushuhuda. Oh my God, ziko wapi kelele za kuangusha ukuta wa Jericho? Wako wapi wale watu wenye ushuhuda wanaosema kuna mahali tunaenda? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Jesus, my God, my God, my God. Biashara yako from testi, familia yako from testi, maisha yako from testi, jina lako from testi, nyumbani kwenu from testi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena na Jehova vigelegele vya shangwe. Haya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nina mpango wa kwenda kwenye kiwango changu. Nina mpango wa kwenda kwenye kiwango changu. I will never be the same again. Sintabakia pale pale.
Nina kiwango changu cha maombi naenda. Nina kiwango changu cha huduma naenda. Na kiwango changu cha kibali ninaenda. Nina kiwango changu cha neema ninaenda. Nina kiwango changu cha fedha ninaenda. Nina kiwango changu cha uchumi I go. I will go in the name of Jesus. Kuna mahali ambapo ninaenda. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. From test to testimony. Huyu amemkana Yesu mara tatu. Na Yesu anafufuka kutoka kwa wafu, anamwandikia waraka from test to testimony. Na mimi nataka nikuambie, jaribu alikuwapata ninyi ili lipate kuangusha, lakini jaribu limebeba na hatima ya kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, alafu angempigia Jehova na makofi mengi tena. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu akamtokea Petro na wanafunzi. Na Yesu na Petro na wale wanafunzi wakakaa. Lakini Petro akapata wazo la kwenda kuvua samaki. Akamwambia ndugu zake, naenda kuvua samaki. Na wale wa jamaa wakamwambia, na sisi tutakwenda pamoja na wewe. Kwa hiyo wakaamka, wakatengeneza maboti yao na nyavu zao, wakaenda tena kuvua samaki. Wakavua the same na hawakupata. Hii ni mara ya pili. Petro na mtumbwi wake mara ya pili. Nachotaka kufundisha hapa, ukishaamua kwenda kwenye kiwango chako, kaza mwendo. Kaza mwendo. Yaani nilikuwa nawaambia praise team hapa. Nikamwambia ninyi mmetuambia mnaimba tarehe 1 Disemba. Nikamwambia kuna kiwango ambacho nilishatoka mimi kama mchungaji Kimaro, sitakaa nirudi pale kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nategemea mperform to the maximum in the name of Jesus. Manake Mungu ametuambia na amesema na mioyo yetu, na juzi tulikuwa na hilo neno, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, kutoka nguvu mpaka nguvu. Lakini ni nguvu gani inayoturudisha pale pale? Your past is over. Lazima uangalie nyuma, alafu ulaani nyuma, yani ulaani kule kwenye past ambako kumetoka kwenye dhambi, kwenye uasi, kwenye laana, kwenye ufukara, yani huwezi kutoka kwenye dhambi alafu unaiangalia dhambi kana kwamba una mpango wa kurudi. No. You must talk. Lazima uiambie past, my past is over. Sirudi pale. Sasa kuna watu wachache wa design ya Petro ambao kila mara wanasukumwa na mizimu. Hii ni mizimu hii, si kitu kingine. This is family spirit. Inakurudisha pale pale. Wakamrudisha tena miroho ya ziwa. Yesu alishamwambia, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa. Yesu alishamwambia, alishamtokea, alishaandika mpaka na barua akamwachia malaika kaburini. Petro ameshaona Yesu amefufuka. Lakini asili, past, oh my God, how to separate? Namna gani ya kuseparate wewe na past? Namna gani unaachana na past? Unaachana na zamani zilizopita. Na nilishawahi kufundisha hapo nikamwambia, your past will follow you. Several times. The law of nature, asili inaonyesha your past will follow you. Past ya wana wa Israeli iliwafuata. Walitoka Misri vizuri, Farao akawaruhusu waende. Lakini ghafla past yao ikaenda ikamwambia Farao, are you crazy? Are you sure kwamba umewaruhusu hao watu waondoke? Alafu past ikawafuata. Wakaja Farao na magari 600 ya chuma na maofisa wa kijeshi wa Egypt wakawafuata.
Wanakuja kuwakamata. Mbele kuna bahari ya Shamu, wao wako hapa. Ahimidiwe Bwana. Biblia inasema lile wingu lililokuwa mbele ya wana wa Israeli likarudi nyuma, likawatenga kati ya magari ya Farao na wana wa Israeli. Wakatembea kwenye maji, barabara iliyofanyika, iliyotengenezwa na Mungu ndani ya maji. Kuna mabata, kuna mabata mzinga, kuna mabata maji, kuna watu, kuna wanawake wajawazito, kuna watoto, kuna wamama wananyonyesha, kuna wagonjwa, watu zaidi ya laki ngapi? Ni kundi la watu wadhaifu. Nyuma kuna magari 600 ya chuma yaendayo kwa kasi. Na kuambia walitembea usiku kucha. Mungu aligeuza magurudumu yakawa yanarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Wale wanatumia magari ya chuma kuwafuata Waebrania, Wamisri wanatumia magari ya chuma, ni wanajeshi. Kuna wanawake wajawazito, mara wanasikia kizunguzungu, mara wanataka kutapika, mara wanataka kula udongo, mara wanataka kula mkaa, mara wameshapata harufu ya viporo. Na kuhakikishia wako huko ndani ya bahari ya Sham, wanapita kwa shida. Halafu kule ni wanajeshi wa Monduli waliosoma, wana uwezo wa kijeshi, wanaenda kijeshi. Past will follow you. Lakini mtu aliye na nguvu ya Mungu, past haitakai kukamate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana nakuambia usije ukajiunganisha na methali ya Kiswahili nasema aliyeko juu mgoje chini atashuka. Utamsubiri mpaka ataliwa na mchwa. Anaweza akashuka kama anategemea uchawi na wanadamu, maana mikono ya wanadamu ikikubeba inakuangusha, lakini mkono wa Mungu hautamtupa mwanadamu hata siku moja. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya! My past will follow me, your past will follow you. Lakini kama una Mungu, zamani zako, aibu yako haitakai kupate tena kwa jina la Yesu Kristo. Washindwa angesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani unajua kuna watu hata huko mtaani, vijijini, jamaa anaringa siku hizi bwana. Siku hizi ana biashara zimemnyokea. Sisi tulikuwa hapa hapa kijiweni, unajua atarudi hapa hapa na kuhakikishia atarudi kama anategemea majini na roho za kichawi na makafara ya kiisha, anaweza akarudi. Lakini kama anamtegemea Mungu wa Ibrahimu, hata karudi hata siku moja kwa jina la Yesu. Hata kama anakuja kuchukuliwa na magari ya chuma, hata kaa. Biblia inasema Mungu akaweka ukuta kati ya wana wa Israeli na wa Misri. Wale wakatembea na magari ya chuma usiku kucha, hawakuwafikia. Na wale wakavuka, walipofika ng'ambo, ile bahari ikawameza. Farao na majeshi yake wakafa mauti ya kigeni. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Kimsingi usifuatilie njia ya wateule. Wateule tuache tupite, tuna Mungu wetu. Sijui kama kuna watu wanaoelewa hapa. Pigie Jehova vigelegele. Njia ya wateule usifuate, njia ya wateule ina Mungu wao. Wako wapi watu wenye Mungu hapa wanaosema njia yangu duniani inaendeshwa na Mungu mwenyewe? Manake hawakosekanagi watu wanaoamua kunyooka na njia yako, wanaojaribu kutafuta njia yako. Never. Njia yako duniani Mungu ndiye anayejua na imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Sema amina kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mabibi na mabwana, Petro akarudi kwenye pasti yake. Aliporudi huko kwenda kuvua samaki, anawaambia wenzake, naenda kuvua samaki. Nina wazo, naenda kuvua samaki. Na alikuwa na influence kubwa sana Petro. Sema naenda kuvua samaki. Wale ndugu zake wote ambia yeye tunaenda wote kuvua samaki. Wakaenda wakavua usiku kucha, hawakupata kitu. Alafu Yesu akawatokea baadaye asubuhi. Akawauliza swali moja tu, mna kitoweo? Nasema hatuna, kwa sababu hatujapata kitu. Akaambia nendeni mkavue, mkatupe jarifu upande wa kuume wa chombo. Wakavua upande wa kuume wa chombo, wakapata samaki wengi tu. Yesu akalikokota jarifu mpaka nje. Walipofika akawaokea na samaki, akawachomea na samaki na mkate uliookwa, akawapikia kabisa breakfast, wakafungua kinywa. Mungu alienda kumtafuta Petro Pale alipokuwa amekamatwa na zamani. Zamani za mtu, zamani za mtu zinapomkamata, mbingu zinahusika na hazitakuacha upite kwenye zamani hizo za mauti na mateso. Na Biblia inayosoma inaniambia ndipo Yesu akaleta ile sense of purpose, lile kusudi la Petro kuwepo kwenye ministry, kusudi la yeye kuwepo kwenye ministry. Anamuuliza swali moja, Simon Petro anipenda? Kimsingi pale ndiko ambako sisi wachungaji na mapadri tunajua na ni really ni mahali ambako mchungaji wa kwanza alipata kiapo, alipata kuapishwa, kupadrishwa, akapewa uchungaji, kiapo cha kichungaji, akaweka nadhiri ya uchungaji. Simon Petro, wanipenda? Ndiyo Bwana, nakupenda. Lisha kondoo zangu. Kulisha na kuchunga ndio kazi ya mchungaji, ndio kazi ya kichungaji. Na akaapa mara tatu. Na sisi wachungaji tunaweka nadhiri na viapo tunapokwenda kuingizwa kwenye huduma ya kichungaji. Na Yesu akamuingiza Petro kwenye huduma ya kichungaji. Na Biblia inasema ndipo walikaacha vyote pale pale ng'ambo. Walikuwa wanatafuta samaki na walizipata, lakini wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Tangu siku ile Petro akawa mchungaji, the first pastor, mchungaji wa kwanza, padri wa kwanza katika kanisa la Mungu. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme ya kwamba ile sense of purpose, kusudi la kuwepo la Petro lilitimilika Yesu alivyoenda kumchukua na akamfikisha kwenye kiwango chake. Kwa hiyo nataka niseme mambo mawili hapa ya kusummarize haraka. Kwanza kabisa kuna spirit au msukumo au influence, sio niiteje, lakini kuna nguvu inayoweza kukusababisha ubakie kwenye kiwango chako cha pale pale. Yaani ubaki pale pale nyumbani Tiberia. Manake Petro anaporudi kwenda kuvua, na mimi nimefika hapo, ni hapo hapo pana nyumba ya kwake, pana nyumba ya mkwe wake, ni hapo alipozaliwa. Kwa hiyo spirit inayokusukuma kukwenda pale pale, inayokuzuia kwenda kwenye viwango vyako, ni spirit iliyomwamsha Farao aje kwa block wana wa Israeli awarudishe wasiende kwenye viwango vyao. Na Petro alikuwa na kiwango chake cha uchungaji, lakini spirit imemwahi inamrudisha pale pale kwenye level ya ziwa Tiberia, hapo hapo kwenye level ya Tiberia. Maombi yangu jioni hii ya leo, yule Mungu aliyehakikisha Israeli amefika kwenye kiwango chake, na yule Mungu aliyehakikisha Petro amefika kiwango chake, huyo Mungu ahakikishe na wewe unafika kiwango chako. Oh my God. Amgempigia Mungu huyo makofi na vigelegele vya shangwe. Huyo Mungu aliyerudi mpaka akaenda kwenye boti ya Petro, huyo Yesu aliyeenda kumtafuta Petro, akutafute na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akutoe mahali ambako umekwama, umekwama kibiashara, umekwama kiuchumi, umepita kwenye magonjwa, umekamatwa na maradhi, umekwama kwenye magonjwa. Huyo Yesu akutoe kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Oh my God, my Lord. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa jina la Yesu, ikiwa umepoteza mwelekeo, Mungu akupe mwelekeo tena. Alafu punga mikono yako, piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Petro alipoteza mwelekeo. Yaani alipoteza mwelekeo, hajui, ame lose direction, ame lose sense of purpose. Ameshamkana Yesu mara tatu. Baadaye amemuona Yesu amefufuka, amekubaliana naye, ametubu, amesamehewa. Kidogo ame lose sense of purpose, ameenda kuvua samaki. Mara hii Yesu akaenda mwenyewe kumchukua kwa nguvu. Nataka nikwambie, mbingu zikufuatilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama kuna mahali wachawi wamekuficha, acha mbingu, divine power from heaven Inayoweza kuleta mabadiliko katika maisha yako ilete hayo mabadiliko. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaona watu wachache hapa, sijui ni wangapi, lakini naona watu wachache hapa ambao wanaelekea kwenye viwango vyao. Oh my God, oh my God. Naona watu wachache wanaoelekea kwenye viwango vyao jioni hii ya leo, wanaelekea kwenye kiwango cha upako, kiwango cha neema, kiwango cha baraka, kiwango cha utashi, kiwango cha kutafuta uso wa Mungu, kiwango cha neema, kiwango cha maombi. Wako wapo wachache hapa wanaosema ninaelekea kwenye kiwango changu. Oh my God, acha mbingu zikakutetee hata kama moyo wako umesongwa, hata kama umekata tamaa, hata kama umevunjika moyo. Huyo Mungu aliyempigania Petro, acha akakupiganie na oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haya. Ninasimama kwenye madhabahu, ninakutangazia kwa neema ya Kristo, nenda mpaka kwenye kiwango chako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa nguvu ya neno la Mungu. Ninakutuma kwa neno la Mungu, nenda mpaka kwenye kiwango chako kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Nasema nenda mpaka kwenye kiwango chako. Na mimi ninatangaza from test, from test, piga vigelegele vya shangwe watu wanaotarajia neema ya Bwana, mbingu zikakutetee kwa jina la Yesu. Huyo Yesu akaja akamwambia Petro, hauwezi kuwa hapa. No more crying, no more weeping, no more shame. Hautakaa hapa, hauwezi kukaa hapa kwa aibu. Nimekuja kukuondolea shombo la samaki na kukuvalisha heshima ya kuwa mkuu wa kanisa. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninakutakia heshima ya mbingu kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kuna natural driving force, kuna nguvu ya asili inayokusukuma kwenda pembeni. Nguvu ya Mungu itakurudisha ndani. Hujanielewa sawa sawa. Hujanielewa sawa sawa. Kuna nguvu ya asili inayokusukuma kutoka kwenye sense of purpose, lakini kuna nguvu ya mbingu inayokurudisha kwenye sense of purpose. Na mimi nataka nikwambie, ile nguvu ya asili inayokutoa kwenye kusudi ni very minor. Oh my God, ni hafifu, haitashindana na nguvu ya Mungu ya kukurudisha kwenye kusudi. Jioni hii ya leo, hiyo nguvu ya Mungu ikurudishe kwenye kusudi. Washindi wangesema amina. Wako wapi wanaopokea hapa? Familia yako irudi kwenye kusudi kwa jina la Yesu. Biashara yako irudi kwenye kusudi kwa jina la Yesu. Huduma yako irudi kwenye kusudi kwa jina la Yesu. Maisha yako yarudi kwenye kusudi. Wako wapi watu wachache hapa wanaona nguvu ya Mungu? Oh my God, I can sense that power. Oh my God, I can feel that power. Naiona hiyo nguvu ya Mungu inayowarudishia watu kwenye kusudi la Mungu. Naiona. It is so powerful. Oh my God, oh my God. Ni nguvu kubwa isiyozuiliwa. Ilizuia magari ya chuma, magari 600 ya Farao. Ilizuia siasa za Wayahudi na kaburi lililowekwa kwenye jiwe. Oh my God, iliondoa hofu ya wanafunzi na hofu ya Mariamu. Lakini leo, a sense of purpose in your life will remain forever and ever and ever. Washindi waseme amina hapa. Kusudi la wewe kuwepo litabakia milele na milele na daima na milele, na kilichoandikwa kimeandikwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi siasa za watu, haijalishi vikao vya watu, haijalishi hila za watu, haijalishi uongo wa watu, haijalishi mamlaka, lakini kusudi la Mungu kwenye maisha yako litasimama. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie.
Nataka kuomba kwa ajili ya kwako. Nataka niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Tafadhali chukua dahari yako.